Watu wanane wameuawa baada ya wezi wa mifugo kuvamia kijiji cha Marti katika kaunti ya Samburu. Hali ya wasiwasi sasa ndiyo imewaghubika wakaazi, huku viongozi kutoka kaunti hiyo wakiitaka serikali kuwajibika. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Siku chache tu baada ya waziri wa usalama wa taifa kuandaa warsha na maafisa wakuu katika kaunti na kutoa ajenda zake katika usalama wa taifa, miongoni mwao ikiwa ni kukabiliana na wizi wa mifugo. Hali ya wasiwasi imewaghubika wakazi wa kijiji cha Marti, kaunti ya Samburu, baada ya wezi wa mifugo kuvamia wakazi wa kijiji hicho na kuwaua kwa risasi wanane.
Cattle rustling is the first time we have succeeded even to have the Pokot and Turkanas having a ceremony together. We must exploit that. It is a big achievement.
Kile kilitendeka jana hatukufurahia. Wahalifu walikuja wakavamia hiyo manyatta ya Nabwelinya.
Ni uvamizi ambao sasa huenda ukazidisha uhasama wa siku nyingi ambao umeonekana kukosa uvumbuzi wa kudumu licha ya juhudi za Waziri Nkaissery kuteuliwa kama waziri wa usalama wa taifa. Watu wengine wanne wanauguza majeraha katika hospitali ya Samburu.
Tumekuwa Samburu North kwa wiki mzima tukihimiza mambo ya amani, tukihimiza jamii zetu tukae na amani ili tujumuishe mambo ya maendeleo, mambo ya masomo.
You must be decisive in your action because you are given that responsibility to ensure that the action you take are for the benefit of wananchi.
Eneo hili la Baragoi si geni kwa matukio haya, lakini matunda yameonekana kuanza kujitokeza baada ya mikutano ya amani na hamasisho zilizokuwa zikifanyika. Kinachotia kiwewe sasa ni matukio haya kuanza kujirejelea, kwani huenda yakalemaza juhudi za kupatikana kwa amani iwapo serikali ya kitaifa haitajizatiti kukabili suala hili ipasavyo. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.